Niwie radhi nimekupigia tena.
Hamna shida, tuko pamoja tu.
Ndio, naomba unisaidie, natamani kupata ratiba.
Ratiba ndio inaandaliwa sasa hivi, lakini ratiba ya mwanzo mwanzo
Ndio.
ambao tumekubaliana ni kwamba unajua kuna hii tamasha
Ndio.
ambao ni kesho.
Ndio.
Kwa tukasema basi ngoja tuepushe hili tamasha liende
Ndio.
ili wasanii washiriki kamilifu kwenye tamasha, alafu habari ya msiba tukae nao moyoni,
Ndio. Ndio.
alafu Jumatatu ndio mwili utoke Dodoma,
Ndio.
alafu Jumanne tukamwage pale Karimjee,
Ndio.
alafu ukishaagwa unakwenda zake Same,
Ndio.
alafu Jumatano ndio wanakwenda kuzika.
Aha, kwa hiyo mazishi yatakuwa Jumatano. Okay. Na kwa taratibu ambazo ninyi mmeamua ni kwamba huo mwili utabaki Dodoma
Ndio.
mpaka pale tamasha litakapopita, alafu ndio mwili utaletwa Dar es Salaam.
Jumatatu ndio.
Okay. Sawa. Baada ya
Tumekubaliana pamoja na familia hivyo hivyo, sio kama sisi wenyewe, lakini na familia tumeishirikisha na tumekubaliana hivyo.
ndio. Okay. Sawa. Na nadhani tayari Watanzania wanaweza wakaelewa hivyo.
Ndio.
Labda kuna neno jingine ambalo unaweza ukawaambia Watanzania kuelekea tamasha la kesho.
Kwa kweli tamasha la kesho ni muhimu sana kwa Watanzania na wasanii wenyewe, kwa sababu ni huo nilivyosema pale awali kwamba ni mpango mpya ambao tumeanzisha kwa kushirikiana na serikali kwa maana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na BASATA, kwamba kila mwaka lazima tuwe na matamasha makubwa, lakini hili ndio la mwanzo ambao tunaanza nalo, ambalo inaitwa Serengeti Music Festival. Kwa hivyo ni kwamba kesho kwa kweli tunatarajia kwamba watu wajitokeza kwa wingi sana kuja kushuhudia vipaji mbalimbali vya wasanii wa Tanzania wakifanya vitu vyao. Na kwa kweli hili ndio mwanzo wa matamasha mengine ambayo yatakuja kule mengi zaidi, pamoja na tuzo za muziki.
Okay. Labda utufahamishe pia wakati wa tamasha linaendelea kuna kitu chochote kitakachofanyika aidha kama kumwenzi Mwingereza?
Hilo siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi kwa sababu ratiba na yenyewe ndio inakamilishwa na kuna kamati maalum chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Itakapokuwa tayari wao huko watatoa hiyo ratiba kamili.
Okay. Sawa. Neno lako la mwisho Gunze.
Nasema tu kwamba wasanii na wananchi kwa ujumla wawe na subira wakati maandalizi mahususi yanaandaliwa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa BASATA, katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo wawe na subira, lakini ratiba ya mwanzo ndio hiyo niliyovitoa. Kwa hivyo tutaendelea kujuzana kama kadri ya mambo yalivyozidi kuja. Nawashukuru sana.
Nikushukuru sana Gunze, na pia nikutakie maandalizi mema ya tamasha la kesho, lakini vile vile nitoe pole kwa ajili ya msiba huu mzito ambao umetupata Tanzania.
Asante. Asante sana, asante sana.
Haya, asante sana.
Asante. Na hivi ninavyoongea na wewe naelekea nyumbani kwa marehemu ili nikawape pole kwa familia yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Asante sana, asante sana.
Haya.